Shoga yangu, hali inazidi kuwa mbaya tu, wateja wanakulenga kwa manati. Au kwako vipi jamani?
Jessica, huwezi amini. Toka asubuhi nimeuza shilingi 500 tu, na mbaya zaidi, tenga la nyanya nilochukua juzi zimeoza karibu zote.
Epi, unajua mpaka sasa mimi na hii biashara nimekata tamaa kabisa. Nawaza kuolewa mwenzio.
Jessica, toka Juma aniache na kuikataa mimba yake, sifikiri kabisa kuolewa. Na pia unafikiri kuolewa ndio suluhisho la maisha magumu? Hapana, huwezi amini. Hata hii biashara tunaifanya humu sokoni tunafanya na wanandoa wengi tu. Unataka kuniambia umezaa sio wanaume?
Ni wanaume.
Kama ni wanaume, mbona unataka kukata tamaa sasa? Na pia Jessica, kuna akina mama wengi tu wanaishi bila wanaume na wana maendeleo mazuri kuzidi hata wanaume. Je, wangewategemea wanaume wangefika hapo walipo?
Nadhani Epi, nimejifunza kitu. Kumbe kumtegemea mwanaume ni kujilemaza akili eh?
Ndiyo. Kuwa single au kuzalishwa haimaanishi kuwa thamani yako imeisha. Wakati mwingine tunapewa majaribu ili tukomae kifikra. Mwanamke wewe ni wa thamani siku zote. Ukiringia uzuri, ukijiuza, ujue utazeeka mapema. Na ipo siku uzuri utaisha. Njaa itakugaragaza tu shoga yangu.
Wewe ni rafiki bora sana kwenye maisha yangu. Hakika umenitia moyo. Sasa nafanya hesabu ya magazeti aliyotufundisha Mwalimu John. Niko kwenye kutoa wanaume. Nimewatoa tena kwenye nafasi ya maisha yangu.
Shoga yangu, tumekalia umbea tu hapo. Wateja wengi wametupita. Sijui tutashiba huo umbea.
Mimi nina jelo tu hapa nimeuza.